Naam, karibu sana mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Tuzungumze michezo na kile ambacho nakuletea kila itwapo leo kupitia Mpenja TV. Tunafahamu siku chache zilizopita nyuma kwenye dimba la Azam Complex tulishuhudia miongoni mwa michezo iliyokuwa na msisimuko wa namna yake kwenye ligi kuu ya NBC ambayo ilimkutanisha Young Africans dhidi ya Tabora United na alama tatu zikienda kwa Tabora na ushindi wa goli 3-1. Kuna vingi vinazungumzwa kuhusu mchezo ule, lakini leo nataka tuzungumze sana kuhusu Tabora United, aina ya wachezaji waliokuwa nao ni wachezaji wa namna gani, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, na kile ambacho kilifanyika kwenye dimba la Azam Complex kilikuwa kwenye mipango, ukiangalia quality ya mtu mmoja mmoja, ama ni mchezo haukuwa mzuri kwa Young Africans. Sanjari na hilo, tutakwenda kuzungumza kuhusu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo iko kwenye maandalizi kwenda kupiga michezo miwili kutafuta nafasi ya kushiriki michuano ya AFCON mwaka 2025. Mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia, mchezo unaofuata dhidi ya Guinea ambao utapigwa hapa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Niko na Kilwa Finest Ghalib Mzinga, mtangazaji wa kandanda kutoka Azam TV. Tunazungumza naye atupe tathmini ya kinifu kwenye vile ambavyo unaviona vinavyozunguka michezo kwa sasa na vile ambavyo nimekuelezea tunakwenda kuzungumza hii leo. Karibu sana. Naitwa Diego, picha ya Kupaluge da Pablo, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Usisahau GSM Water, bosi kasema kata kiu. Kupitia maji ya GSM unakata kiu yako safi na mambo yanakwenda murua murua. Lakini sio tu maji ya GSM. Naomba hiyo. Hii inaitwa Classic G-Boost Drink. Hii ni energy drink ambayo inatoka GSM pia. Ukiacha maji ya GSM kuna hii Classic G-Boost Drink ambayo pia ni miongoni mwa energy drink bora ambazo hazina matatizo yoyote. Si Mpenja TV ni familia kubwa, ni familia ambayo tupo karibu kweli kweli na vinywaji hivi viwili vya GSM. Nafikiri kujipatia hii madukani kwa sasa, kila duka lipo kwa shilingi 500, unajipatia ya kwako na utakuwa miongoni mwa watu ambao wanaenjoy kama jinsi ambavyo mimi naenjoy. Niko najisikia uchovu basi huwa natumia hii Classic G-Boost Drink. Karibu sana. Niko na Kilwa Finest, Ghalib Mzinga, tuyajenge. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mambo
Au mambo niitike poa.
kheri?
Ai poa.
Basi uko vizuri.
Kaifa?
Wanaitikiaje?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, ndo natikia hivyo. Huo ni uchovu kuitikia kaifa la alhamdulillah.
Uchovu. Hai kaifa itikia.
Subiri. Sisi ni Waarabu. Na yes, sisi ni Waarabu, Waarabu wa Kilwa.
Waarabu wa Kilwa.
Yes, ushawahi kuona gharibu Mswahili?
Si ni wewe?
Hamna gharibu Mswahili. Gharib, uraba, ghuraba, ghuraba ugeni, gharibun. Mbali sana hapo. Kuna Uarabu. Kwa hiyo kwenye kaifa alhal kuna namna yake kuitikia. Nitakufundisha siku nyingine.
Sio leo.
Sio leo.
Umepokea.
Yes.
Majuzi tulishuhudia Tabora kuchukua alama tatu mbele ya Young Africans kwa dimba siku chache zilizopita.
Siku chache zilizopita. Majuzi haya hapo.
Tuseme siku chache zilizopita kwa dimba la Azam Complex.
Yes.
Ukiangalia maoni ya wanamichezo wengi, kila mtu anakuja na tathmini yake kile ambacho alikiona. Lakini wengi wanatamani kufahamu kuhusu quality ya wachezaji wa Tabora United. Walistahili kupata kile walichokipata? Timu ina ubora wa kile ambacho kilifanyika kwenye dimba la Azam Complex, ama tuiweke kwa mazingira kwamba Young Africans hawakuwa na mchezo mzuri?
Hapana. Siku tu inatokea, kuna siku mbaya inatokea. Inatokea kazini. Young Africans walikuwa na mechi nzuri kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi. Walipossess sana mpira, lakini haikuwa siku nzuri kazini. Maanake wapinzani walikuwa na siku nzuri kazini. Lakini ili uwe na siku nzuri maanake pia inabidi uwe na matumizi mazuri ya nafasi zako unazozipata. Yes, inawezekana ukawa na siku nzuri afu hujatumia vizuri hizo nafasi zako. Kwa hiyo kwa upande wa Tabora nadhani walicheza vizuri. Yes, Tabora, Yanga walicheza vizuri na Tabora walicheza vizuri. Yes, lakini Tabora ndo walifanikiwa kupata ushindi. Tukija kwenye masuala ya kimbinu, kabla swali lako la msingi la wachezaji, kwenye eneo la kimbinu niliona, mimi sio mtaalamu sana wa masuala ya mbinu, lakini picha tu ya jumla ilikuwa imeonekana, sababu ball possession ilikuwa is almost 18 kama sikosei, 18 za Tabora, Young Africans wana zilizobakia. Ushaona? Maana yake Tabora wali study Yanga, waliheshimu Yanga, waliwaambia kwamba nyinyi ni wakubwa, nyinyi ni timu namba 1 uwanjani. Yes, sasa sisi tunacheza kama wadogo. Namna ya kucheza kama mdogo ni kucheza katika nusu yako. Kwa hiyo Tabora walisacrifice mpira. Asilimia kubwa walikuwa wamekaa katika nusu yao. Yes, na wanakaa kwenye nusu yao, watashambulia kwa majaribio ya kustukiza au majaribio ya kujibu, tunaita counter attack.
Wana hao wachezaji wenye daraja zuri kwenye mipira ya counter attacks, kwa maana ya kukimbia. Wana Offen Chikola, yes, miongoni mwa nyota wenye kasi, Offen Chikola yumo miongoni mwa nyota wenye kasi, na Yakuba Sonye, yes, msumbufu, skills zake ni kubwa. Kwa hiyo ilitokea kwenye mitego ya counter attacks wakawa wanashambulia. Of course sio mabao yote yamezaliwa na counter attacks, lakini unaona kuna movement zilikuwa zinafanyika kutoka nyuma kwenye eneo lao la ulinzi, wanapiga pasi, wanasogea, wanafanya mabalaa pale mbele kwenye final third. Kwa hiyo nadhani ilikuwa imefanikiwa kwenye eneo hilo la kimbinu, yani mbinu walizokuwa nazo mwalimu zilifanikiwa kwa upande wa Tabora United. Lakini hapo hapo kwenye eneo la mbinu kufanikiwa, maana yake ni mwalimu. Kocha ni Anicet Makiadi, miongoni mwa huyu ni Mkongomani. Kongo kuna hii nini tuseme, kuna nitumie lugha gani, kama organization fulani hivi ambayo inasimamia ndani yake imechanganyika na serikali, kuna serikali, kuna mifumo fulani imetengenezwa ambayo inasimamia timu tatu. Yaani hizi timu tatu ni baba mmoja mama mmoja. Hapo nazungumzia Vita Club. Vita Club mdogo wake ni Dauphin Noir ya Goma, mdogo wake ni AS Manyema Union ya Kindu. Yaani hawa ni ndugu na hata jezi zao zinafanana kwa maana ya Manyema na Vita Club. Wale Dauphin Noir hawafanani. Dauphin Noir wanavaa blue na nyeusi. Yes, lakini kwa upande wa Manyema wanavaa vert noir. Unaona rangi zao hizo. Sasa njano kwa weusi.
Vert noir hiyo ni rangi. Inaitwa vert noir. Sawa.
Njano kwa weusi au kijani. Sija nikajichanganya mimi hapa.
Sawa, tuendelee. Nimeshakuelewa.
Anyways, rangi zao naomba nifute maneno. Rangi zao kwa Kiswahili ni njano, nyeusi na kijani.
Hapo sawa.
Yeah, kwa hiyo ni kama ndugu moja, na hata kwenye swala la wachezaji wamekuwa wakibadilishana wachezaji. Mchezaji anaweza akatoka Dauphin Noir akaenda Manyema, akaenda Vita Club, wako hivyo yani wanafanya hizo business. Na wana vituo vyao vya kutengeneza wachezaji. Kwa mfano kama huyo Maxi katoka PSK kule nini. Sasa ukiacha kwenye eneo la wachezaji, wana eneo la tacticians, makocha. Wanapika sana makocha. Miongoni mwa products kubwa zilizofanikiwa, yani alisoma coaching German. Hapo namzungumzia Jean Florent Ibenge. Kasoma German, lakini yani manake Ibenge ndo aliyefanikiwa zaidi katika huu mpango. Akiwa na Vita Club ndio alifanikiwa zaidi. Yes, nakumbuka alicheza finali 2018. Alicheza finali dhidi ya Al Masry 18 kama sio 19, 19 hapo. Finali dhidi ya Al Masry. Dhidi ya Raja. Al Masry aliwatoa nusu, akaenda kucheza na dhidi ya Raja Casablanca finali. Kwa hiyo Jean Florent Ibenge ameshafanikiwa sana pale ndani na kafanikiwa RS Berkane, akabeba ubingwa wa CAF huko, kenda Hilali, sasa hivi kwa Hilali, si ndio? Sasa wengine wako wengi, hawa kina OT Ngoma yupo, unamjua anaitwa Otis, wanamuita Otis Ngoma, naye ni pia miongoni mwa hizi project. Sasa hivi kuna timu inafanya vizuri sana, iko hii Manyema inafanya vizuri, wako Champions League group stage kwa mara ya kwanza wanafika huko. Kocha wao ni Papy Kimoto ambaye naye ni project ya hii ya huu mpango. Yaani asilimia kubwa makocha wao ni wakongomani wa pale pale wanaotengeneza kupitia huu mpango. Ukija kwa upande wa kocha huyu wa Tabora United ni Anicet Makiadi, ni product hizo hizo. Yes, katoka kwenye huo mfumo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nimeshakuelewa.
Katoka kwenye huo mfumo, na huyu kocha alikuwa anahitajika na Jean Florent Ibenge. Ibenge alikuwa anamhitaji Hilal aende kuwa assistant wake. Ikatokea chance ya Tabora United kuwa head,
Akachukua Tabora.
akachagua kwa Tabora kuja kuwa head. Amefika, amecheza baadhi ya mechi, kapata matokeo ya ushindi. Sikumbuki mechi zake zote, lakini mechi dhidi ya Young Africans kaenda kumbana Young Africans, kaenda kumfunga Young Africans, Yanga akiwa nyumbani, uwanja ambao hatukumbuki mara ya mwisho alipoteza lini
Kwa idadi ya goli 3 tena.
kwa idadi ya goli 3, yes, hatukumbuki, lakini Anicet Makiadi alifanikiwa na kushinda dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo maana yake lile swali lako la msingi la ubora wa wachezaji wa Tabora linaanzia kwenye technical staff. Yes, Anicet Makiadi ni kocha mzuri ambaye katoka kwenye hizo projects. Sio? Hajafanikiwa kwa kiwango cha kutisha kusema amefanikiwa sana ukilinganisha na wengine akina Miguel Gamondi, lakini ni zile akili mpya tuseme. Makocha wale wapya ambao wanakuja sasa hivi wana njaa, wanataka kufanikiwa nini, ndio hivyo. Lakini Kwenye eneo la wachezaji, wana wachezaji hii mechi ya Tabora na Yanga, kuna swahibangu mmoja wa Yanga alikuwa anamwambia hii mechi naipa nafasi Yanga ya kushinda kwa sababu ya trend yake, ubora wake, daraja la wachezaji na kadhalika, lakini haitakuwa mechi rahisi. Nilimhakikishia haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu. Tabora watatoa test nzuri kwenye hii mechi, kwa sababu ukifuatilia Tabora wanavyocheza hizi mechi zao za hapa karibuni, tangu msimu unaanza, nakumbuka kama sikosei, mechi ya kwanza wanacheza na Pamba Jiji, ilikuwa ni mechi fulani hivi, unaona Tabora wana mamlaka kwenye maeneo mengi ya uwanja, lakini wamepoteza hapa katikati, wamepoteza, wameshinda, wametoa sare. Mechi dhidi ya Young Africans, kilichoniaminisha kwamba hawa wanaweza kufanya kitu, sio kushinda, sikuwaza mimi kama watashinda. Ila niliamini mechi itakuwa ngumu kwa sababu ya qualities ambazo wako nazo. Yaani mimi sijui mipango yao wanavyotengeneza huko klabuni kwao, namna kuwapata hawa wachezaji, lakini wana wachezaji ambao inaonekana kama wameshamaliza. Sawa? Walimchukua John Noble msimu uliopita. John Noble ni miongoni mwa profiles kubwa za Nigeria katika mpira wa Nigeria. Unajua Nigeria wana changamoto ya goalkeeping. Magolikipa wao ni changamoto. John Noble ni miongoni mwa at least wachezaji wa Nigeria ambao wamechukia. Alikuwa kwenye People's Elephant Enyimba. Yes, baadaye akaja kumleta huku. Kwa hiyo mchezaji kama John Noble ambaye ni miongoni mwa nyota wakubwa ndani ya nchi ya Nigeria amekuja na kwenye Tabora United, maana yake ni quality tayari ipo kwenye timu yenu. Sasa achana na huo msimu uliopita, tuje katika msimu huu. Kwenye ile mechi kulikuwa kuna Yakuba Sonye ambaye kapika mabao mawili na ame create chances, si ndio? Yakuba Sonye anatokea Burkina Faso. Kabla ya Azizi, unamwona Azizi unavyomuona yuko hivi na ukubwa wake. Kabla ya Azizi, Yakuba alianza kuwa mkubwa kabla ya Azizi. Yes. Tena Yakuba sio tu ndani ya Burkina Faso. Unajua Azizi hajacheza kandanda Burkina Faso. Azizi yule Yakuba kacheza pale. Kenda kucheza na Asante Kotoko Ghana. Kotoko kule West Africa. Shehe, Kotoko huko sisi tunaidharau, tunachukulia tu kawaida. Umeona? Kotoko ndo wenyewe wanamuona kama ndo GOAT, yani greatest club of all time ya West Africa. Shaona? Ni timu fulani linaheshimika, lina heshima kubwa sana. Kwa hiyo kwenda kucheza Kotoko inawezekana sasa hivi imeshajiozea, lakini kucheza tu Kotoko unacheza timu kubwa miongoni mwa timu zenye supporters wengi na inafuatiliwa sana ni Asante Kotoko. Kwa hiyo kisheni ndani ya Kotoko, we ile West Africa leo tutazungumzwa maeneo mengi. Kwa hiyo Yakuba akacheza Asante Kotoko kwenye daraja la kuridhisha. Of course timu imeshajichokea, lakini kapiga pale, alikuwa second MVP msimu wa 2019 na 20 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, wa ligi ya Burkina, wa nchi ya Burkina Faso. Yaani mchezaji wa nchi, mchezaji bora wa nchi alikuwa Yakuba Sonye katika season moja, yani alikuwa second best. Ushaona? Kwa hiyo Yakuba na ndo mchezaji ambaye kaandikwa miongoni mwa wachezaji ambao wameandikwa sana kule West Africa, Yakuba Sonye. Na watu walikuwa wanaamini Yakuba anapita nenda Europe. Bad luck haikufanikiwa. Amekaa pale, baadaye Young Africans wakamnasa. Na wakati hapa anakuja kucheza na Kotoko dhidi, wanakuja kucheza dhidi ya Simba, ulimuona alivyowasha moto. Alikuwa na rasta zake kipindi kile kama hivi yani. Marasta kamwaga, alisumbua sana, yule ndo Yakuba Sonye. Kaja hapa Tanzania mambo akaenda, baadaye kaanza vizuri, baadaye mambo yakabadilika mpaka leo yuko pale. Kuna mwingine pale juu, Heritier Makambo. Heritier Makambo pengine nisiwe na maneno mengi.
Kila mtu anamjua.
Watanzania, yes, Watanzania wanamfahamu. Na kuanza hapa tangu akiwa na DSMP ya Kinshasa, kaenda Lupopo, Lubumbashi, kafanya vizuri, kaja Young Africans, kafanya vizuri, kaenda Horoya Athletic, kafanya vizuri, of course Horoya kucheza vizuri. Baadaye akawa amerudi Tanzania. Maana yake huyu mtu pia ana quality. Kwenye midfield pale wana Nelson Munganga Omba. Nelson Munganga kawa captain wa Vita Club kwa miaka mingi. Wanakuja kucheza hapa Vita na Simba ile 18 19. Wanacheza ile group stage hapa mpaka anatolewa, nakumbuka ile. Munganga ndo captain. Nelson Munganga ndo yuko dimba la chini, anazima hapa chini. Juu namba 8 anacheza Fabrice Ngoma Luamba. Namba 10 anacheza France Kazadi Kasengu. Namba 9 anacheza Jean-Marc Makusu Mundele. Sio? Namba 5 anacheza Bopuli Bompunga. Mbavu moja anacheza Juma Shabani, mbavu moja anacheza Glody Ngonda Muzinga. Sio? Tuisila yuko pande mmoja. Kulikuwa kuna Morocco alikuwepo. Kulikuwa kuna kwa wengi Jeremia Sio muhitaji sio. Mumbere. Kwa hiyo ilikuwa ni vita dume. Yule bwana ndo captain wao, Nelson Lukong yuko langoni. Umeona? Sasa just imagine vita ile, huyu ndo nahodha. Ni mchezaji wa daraja gani? Mpaka leo inaonekana kama muda umri umesogea, lakini mpaka leo akiwa uwanjani unaona huyu anajua mpira.
Kuna kitu kiko.
Unaona? Sasa kuna Morris Chuku. Morris Chuku ni miongoni mwa wachezaji walioperform kwenye miaka hivi karibuni kwenye ligi ya Nigeria. Sio? Akiwa na Rivers United, midfield pale katikati ndo anatwanga. Performance nzuri sana. Kaja Tanzania, Singida pale kacheza cheza, lakini bado mimi mpaka leo mimi miongoni mwa wachezaji ambao nasudu ni Morris Chuku. Yaani naamini Morris ana uwezo mkubwa. Basi tu maybe kwa sababu wachezaji wengi wa Nigeria wana struggle hapa Tanzania katika maeneo mengi. Maybe kwa sababu hiyo, lakini Morris ana uwezo mkubwa. Sasa ukiangalia wasifu wa hawa wachezaji, hizo qualities, kweli wachezaji wa Yanga kwa wakati huu tuseme ni beta. Wako kwenye fomu, wachezaji wa daraja zuri ukilinganisha na hawa wa Tabora. Lakini wa Tabora wamepitia haya mazingira ambayo wako na wachezaji wa Yanga, of which daraja hilo la wachezaji likiamua kuuma meno
Wanaweza kupata kitu.
wanaweza kupata kitu kwamba okay, tumekutana na hawa, sisi tumecheza hizi level ambazo hawa wapo. Yaani sisi tumeshacheza kwenye prime kama hii. Kwa hiyo wachezaji wa namna hiyo wakiamua kuonesha wanaweza kufanya kitu. Kwa hiyo niliamini kwamba yani hao Tabora usishangae akafungwa tu na timu ya kawaida ya daraja la kati. Umeona? Anaweza akafungwa na Coast, anaweza akafungwa na Ken Gold. Umeona? Lakini mechi kubwa anaweza akatoa mishipa. Umeelewa? Mechi dhidi ya Simba nakumbuka wachezaji wengi wa kimataifa hawakuwepo, kama sio wote. Hawakuwepo kwa sababu ya vibali.
Vibali vilikuwa vinasumbua sumbua. Kama Makambo alikuwa jukwaani.
Vibali. Yes, hiyo. Kwa hiyo unaona ingaje hiyo mechi sikuangalia, huwezi amini. Yaani niliambiwa tu bwana kuna wachezaji hawapo vibali, yes. Lakini kwa hiyo ukija kuangalia hayo mazingira unaona kile kilichotokea pale ni surprise, imetu surprise wote. Lakini ukija kuangalia daraja la wachezaji kama unawajua ustuki sana.
Kuna mtu anaitwa Andy Bikoko.
Andy Bikoko
Huyu wengi wanapata gaziko hapo. Huyu mtu wa wapi?
ni Mkongomani. Yes, Andy Bikoko ni Mkongomani. Kongo kuna wachezaji wengi sana. Wengi, na wengine wanatoka Kongo wanapotelea tu mataifa mengine mengine huko, sababu wao wanaruhusu hata uraia pacha pia. Wengine wa Rwanda wako hapo Rwanda, wengine wameingia Burundi, wengine wameingia Zambia, washakuwa wa Zambia sasa hivi. Kwa mfano kama Idris Mbombo Ilunga, ukija kuambiwa Mkongomani unaweza ukashangaa, Mkongomani huyu ni Mkongo, lakini ndo maisha yake mengi anayafanya Zambia. Yaani asilimia 90 na ngapi sio maisha yake kwa Zambia. Akina Walter Bwalya, jina lake kuliangalia hilo ni la Kizambia. Yeye mwenyewe ni Mzambia, lakini ni Mkongomani. Ushaona? Kwa hiyo wachezaji wa Kongo wako wengi, wanatawanyika maeneo mengi. Kongo ina population kubwa, ina watu wengi, afu ina talents nyingi, afu maisha yao magumu kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo unakuta wachezaji wengi wanatafuta fursa maeneo mbalimbali. Yes, huyo kuna Kevin Pemba Kingu kacheza Mbabane ya Eswatini, Swaziland. Kwa hiyo unaweza kujiuliza wanaenda huku, wengine wanaenda South Africa, wengine wanaenda wapi, wanaenda wapi, wanazunguka maeneo mengi. Kwa hiyo hata Andy Bikoko tangu msimu uliopita alikuwepo yule. Yeah, alikuwepo, amebakisha timu katika ligi ile mechi dhidi ya Biashara United. Alipata kadi nyekundu kama nakumbuka vizuri. Yes, mpaka sasa hivi yuko hapa. Kwa hiyo ni huyo Andy Bikoko, Kevin Pemba Kingu. Kuna mchezaji nimemsahau anaitwa Faria Ondongo, fullback right. Faria Ondongo ni anatokea kwenye klabu kubwa Congo Brazzaville, inaitwa AS Otoho, Otoho Dioyo. Otoho Dioyo na nini inaitwa nini? Kuna moja inaitwa Kara Brazzaville. Kara Brazzaville sijui kama ipo. Naona kaisha jiozea. Hiyo ndio mitimu ya zamani ya Brazzaville mikubwa. Kara Brazzaville, kuna AS Otoho Dioyo. Hiyo Otoho Dioyo inatokea huko Oyo, mji wa Oyo. Alafu kuna Diables Noir. Diables Noir yenyewe iko kule kule Brazzaville, lakini ndo kubwa. Yaani sasa hivi Otoho Dioyo, Diables Noir. Yaani hizo ndio timu kubwa sana za Congo Brazzaville kwa miaka ya hivi karibuni hii zinafanya vizuri sana. Hata kwenye Champions League, kwenye Confederation ndio unaziona zinatokea tokea hizo. Lakini huyu ametokea AS Otoho. Alikuwa beki kisiki wa AS Otoho. Msimu wake wa mwisho anaondoka pale kafunga magoli assist 5. Katoa assist 5 kafunga goli 1 au 2. Yes, akaenda kujiunga na Black Star na Big Stars EF. Akaenda kujiunga na EF, baadaye akamwacha, ndio ameenda kujiunga na Tabora, nadhani yupo kwa mkopo.
Ameenda kujiunga na Tabora. Yes, fullback ya kwenye taifa lake. Na sio tu kwenye ligi ya ndani. Brazzaville wana wachezaji wengi wanacheza maeneo mbalimbali. Europe huko, hapa Afrika kwenye maklabu mengi makubwa. Huyu huaga anaitwaga kwenye national team ya Congo Brazzaville. Yes, kwa hiyo ni sample ya wachezaji wakubwa ambao wanaunda kikosi kile. Offen Chikola sijamtaja eh?
Amemtaja mwanzo
Offen Chikola. Chikola leo kafunga na akiwa yuko Geita, leo kafunga Yanga akiwa Geita na Young Africans. Yeah.
wa kwetu.
Huyo mbongo.
Wa kwetu. Sawa. Tumezungumza uzuri hapa, nataka tuhame kidogo. Timu ya taifa Tanzania inakwenda kumenyana na Ethiopia, baada ya hapo anakuja Guinea kutafuta nafasi ya kushiriki michuano ya AFCON mwaka 2025. Tunaiona hii michezo ni yenye ushindani kiasi gani ukiangalia kikosi cha Ethiopia na kikosi cha Guinea?
Michezo ni michezo migumu. Kuna mazingira mawili tofauti. Tanzania nadhani anaangalia tu mechi zake mbili hizi dhidi ya Ethiopia, dhidi ya Guinea, ndio anachoangalia. Yaani maana yake Guinea huko anakocheza na Kongo atajua mwenyewe. None of my business, utajua mwenyewe huko. Lakini mechi anazoziangalia kwa asilimia kubwa ni hizi zake mbili. Maana yake akishinda mechi zake mbili inakuwa amequalify. Kwa hiyo maana yake mechi ya kwanza ndio hii dhidi ya Ethiopia. Ethiopia ambao wanachezea Marti Kinshasa. Pale hiyo mechi ni nzuri. Ethiopia wanacheza wakiwa hawana pressure yoyote. Yes, wana nafasi ya kwenda Ethiopia. Nafasi ipo, lakini kwa matendo ya nje ya pitch yanayotuonesha inaonekana kabisa kwamba wameshakata tamaa. How wamecheza mechi zao zote mbili away. Yaani mechi mbili kwa maana zile dhidi ya Guinea. Guinea yeye kachagua uwanja wa kachagua Ivory Coast kama nyumbani. Wewe naye unampelekea mechi yako ya nyumbani hapo hapo Ivory Coast. Na Guinea kule na watu wengi kwa sababu ni jirani. Kwa hiyo ana mashabiki wengi. Amecheza kule mechi zote mbili kapasuka pasuka tu. Yes, kwa hiyo ukimwangalia angekuwa yuko serious maana game angetoa ile. Mara nyingi waga anatumiaga hapa uwanja wa Bingu Mutharika. Hapa Lilongwe, Malawi. Maana wangeweza kupeleka Lilongwe mechi. Wangeweza kuingia kwa majirani zao pale Nelson Mandela Uganda. Wangeweza kuleta Dar es Salaam mechi. Wangeweza kupeleka Kongo hapo ambako wamepeleka mechi. Lakini zote mbili wakaamua kucheza kwa Ethiopia. Yaani wapi Ivory Coast. Maana kwamba wameshajisacrifice. Kwa hiyo Tanzania anaweza kutumia hiyo kama opportunity ya kumpiga Ethiopia. Akimpiga pale maana yake anakuwa na pointi 7. Si ndio? Akishakusanya pointi 7 tufanye Guinea kamfunga Kongo, kwa sababu Guinea msuli wa kumfunga Kongo anao. Yaani Kongo na Guinea ni mataifa ambayo yanashabihiana. Tukija katika best class, yale madaraja bora ya timu za Afrika, ukiachana zile powerhouses ambazo ndo akina sijui Misri, akina Senegal, akina Ghana, akina Cameroon, hayo ni A list. Alafu kuna second best. Second best sasa manake ndo anaingia haya. DR Congo anaingia kwenye second best, Guinea anaingia kwenye second best, Zambia second best. Yaani ni matimu fulani hivi yanafuzu AFCON, yanatokea mara kwa mara. Hata kama vikombe haichukui, lakini kwenye AFCON yanatokeaga mara kwa mara. Yaani kwenye AFCON ni kipimo cha kawaida kwao. Miongoni mwa zile timu bora utaziona. Kwa hiyo Congo na Guinea wanafanana kimuktadha. Ingawaje kwenye swala la form Congo wana form zaidi ukilinganisha na Guinea. Tangu amechukua Sébastien Desabre unaiona Congo imekuwa na ushindani wa hali ya juu. Lakini Guinea haimaanishi kwamba hiyo mechi watu wengi wanaangalia kwa picha kwamba Congo anaenda kumfunga Guinea. Hapana, mimi siangalii hivyo. Mimi naamini Guinea anaweza kumfunga Congo. Tena ukiniambia nipime kwenye mzani na kuwekea 50 kwa 50 hiyo mechi.
Zinalingana.
Yes, zinalingana maana yake Guinea anaweza kumfunga Congo. Na mimi napiga sana kwa asilimia hiyo. Yaani mimi nikikaa kwa haraka haraka nasema okay sawa, ndo Congo kashafungwa pale. Huyo Guinea anakuwa na pointi 9. Si ndio? Sasa kuwa na pointi 9 Guinea, sisi manake tukimfunga Ethiopia tunakuwa na 7. Tunakuja kumaliza na wenyewe sasa kwenye kalai pale Temeke. Kwa hiyo kija pale inakuwa 1 na 7, 1 na 9 kama watashinda. Tuwashumu hivyo. 1 7, 1 anakuwa na 9. Manake kinachofuata ni mechi ya mwisho ya maamuzi. Bwana natamani hiyo mechi iwe bure. Pale kwa Mkapa pale.
Ya watu tujae.
Mjae pale wewe ukaandika historia nyingine. Yes, mimi nilikuwepo mechi na Uganda tunafuzu 2019 baada ya miaka mingi kupita. Ya, tukipata tena na hii nyingine ukiachana ile iliyopita, tukipata na hii nyingine tuende tukafuzu pale, tutakuwa tumeenda kwenye AFCON ya pili mfululizo. Na ikija hiyo nyingine 20 ngapi, 27 hiyo maana tutakuwa tumeenda kwenye AFCON 3 mfululizo, si ndio? Tunatamani kuona iko kikitokea. So ni kocha Hemed Suleiman Morocco na technical bench kwa ujumla wake, namna kuandaa vizuri wachezaji psychologically, Kwamba wanahitaji kudeliver kiasi gani mechi na of course swala muhimu wa mechi kama mmoja anajua mechi na umuhimu kiasi gani. Ethiopia hawa wana relax, tunaweza tukafanya nini dhidi yao mechi tukishinda hiyo mimi naamini tukishinda hiyo mechi Guinea tunaweza tukamkazia hapa, tukampiga hapa, kwa sababu Guinea naye hapa ndo kashinda kule, sisi tumeshinda, tunakuja kukutana hapa, hawezi kuwa wepesi, kwa sababu Guinea yale matimu makubwa huku mwishoni huku ndo anajua kuchangaga karata.
Kwa kufanana.
So na Guinea kapasuka pasuka, afu mwishoni sasa anakuja yale aliamua tu, okay, wewe Ethiopia ndo unafuata mbele yangu, nishapoteza dhidi ya Kongo, nishapoteza dhidi ya Tanzania, wewe Ethiopia unanipa 6.
Anakuja kuzinduka.
Kachukua 6. Anakuja sasa, manake anakuja kucheza na Kongo sasa hivi. Kongo hiyo mbele yake aenda kutafuta 3. Bia Kongo umekuja mbele, ulinifunga kwako eh? Okay, karibu. Nachukua 3. Uwezo huo anao wa kuchukua 3. Akichukua 3 anakuja na Stars. Umebakia wewe eh? Ndio tunaenda AFCON, hii ndio ya mwisho eh? Okay, mimi sina hii quality. Tucheze hapo. Kwa hiyo ni itakuwa mechi nzuri sana, itakuwa mechi ngumu sana. So nasubiri kuona huo muda ukifika.
Sawa. Kilwa, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Shukran sana.
Unatuheshimisha.
Asante.
Umeelewa?
Endelea. Asante.
Umeelewa?
Asante.
Bwana, huyu ni Ghalib Mzinga Kilwa Finest, mtangazaji wa kandanda kutoka Azam TV. Tumezungumza mengi kuhusu quality ya kocha cha Tabora United, michezo hii miwili ya Taifa Stars, Ethiopia na Guinea, michezo ambayo ni kutafuta nafasi ya kushiriki michuano ya AFCON mwaka 2025. Sina la ziada, naitwa Diego Kipaza mkono salama, picha na kuparuga da Pablo. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Asante na kwaheri.